وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Mu'minuna, leo tunaondokea aya nambari 18. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anzalna minas samai maa, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji. Allah bado anaendelea kutoa hoja kwa kuonyesha makubwa aliyoyafanya ili ijulikane ya kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa, si mwingine. Katika hayo pia anasema wa anzalna minas samai, tumeteremsha kutoka mawinguni maa, tumeteremsha maji. Alafu maji hayo biqadari, tumeteremsha kwa kiwango maalumu kinachohitajika. Hatuteremshi zaidi ya kiwango kinachohitajika ikaleta balaa, wala hatuteremshi kidogo ikawa hakitoshelezi. Biqadari, kushusha maji kwa kiwango maalum. Maji hayo fa askannahu, tunayahifadhi fil ardhi, katika ardhi. Kisha mvua inapita kwenye ardhi, Allah anayahifadhi kwenye ardhi kwa manufaa yetu sisi. Sasa wewe ukitaka kutumia unamwita tu mtu, njoo nichimbie kisima, anachimba, unayakuta maji Allah aliyohifadhi katika ardhi. Kayahifadhi Allah. Wa inna, na hakika sisi, ala dhihabin bihi, kuyaondosha maji hayo nyinyi msipate, kwa kutukunyesheza mvua kabisa, au tukayanyesheza mvua lakini tusiyazuie, tusiyahifadhi, yakapita ardhini yakenda zake moja kwa moja, laqadirun, waweza. Kama vile alivyosema katika Suratul Waqia, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, mwaonaje nyinyi yale maji ambayo mnakunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni, hivi nyinyi ndiyo mlioyateremsha kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi ndio wateremsha? Akasema lau nasha, tungetaka, la jalnahu ujaja, tungekutieni adabu, aidha kwa kuyateremsha yakawa chumvi, kwa sababu tumeyapandisha juu ikiwa ni chumvi kabisa, kwa tungeyafanya kuwa ni chumvi vile vile. Falaula tashkurun, kwa nini mnashindwa kushukuru? Kule katika Suratul Mulku anasema araaitum in asbaha ma'ukum ghaura faman yatikum bima'in ma'in, mwaonaje nyinyi mukapambazukiwa asubuhi maji yenu yamekauka? Allah ndio kayaondosha kabisa, yamepeleka chini zaidi huko ambako nyie msikofika kuchimbua huko. Kila mkichimba visima sema hapa bwana maji tumemaliza, tumekwenda futi nyingi, mita nyingi sana, lakini hakuna maji. Maji yako, ila Allah ana uwezo ya kuyapeleka chini zaidi, akayahifadhi chini zaidi, nyinyi msikofika kuchimba visima vyenu. Naonaje ingefanya ghaura? Faman yatikum bima'in ma'in, auliza nani ingekuleteeni maji yaliyokuwa safi? Kukuletea mbunge? Kuletea mwakilishi? Hapana, yeye angekuletea bomba, lakini maji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah anasema wa anzalna minas samai maa, Na tumeteremsha kutoka mawinguni maji. Biqadari, maji haya twayateremsha kwa kiwango maalumu kinachohitajika duniani. Fa askannahu, tukayahifadhi maji hayo fil ardhi, ndani ya ardhi Allah kayahifadhi. Tunakwenda tunachimba tunatumia. Wa inna, anasema na hakika sisi, acheni jeuri, ala dhihabin bihi, kuyaondosha maji hayo, yani mvua ikawa tusinyesheze kabisa au tukanyesheza halafu maji tusiyazuie tusiyahifadhi kwenye ardhi, yakatoweka moja kwa moja. La qadiruna, twaweza bwana. Na mkikosa maji ndio uhai hakuna. Ule kasema Allah, wajanna minal ma'i kulla shay'in hayy, sema tumejalia kutokana na maji kila kilicho hai ndio kinapata uhai kwa sababu ya maji. Wa inna ala dhihabin bihi, na hakika sisi juu ya kuyaondosha maji, kukukosesheni maji nyinyi, mnashindwa kumwabudu yule anayekupeni maji, mwaabudia vyengine visivyofanya chochote. Anasema juu ya kuyaondosha kukunyimeni maji, la qadiruna, twaweza sisi. Wa anzalna minas samai maa, tumeteremsha kutoka mawinguni maji, almatari, ya mvua, tena bimiqdari alhaja, kwa mujibu wa shida ilivyo, kwa mujibu wa haja inavyohitajika. La kathiran, hayateremshwi mengi sana, fayufsidu, yakaleta uharibifu. Wala qalilan, wala hatuteremshi machache, fala yakfi, yakawa hayatoshelezi. Faj'alnahu, tunayaweka tunayafanya maji hayo yastaqiru, yakahifadhika fil ardhi, kwenye ardhi, yantafiu bihi nnasu, ili wanufaike kwa maji hayo watu, wadawabu, na wanyama. Wa inna, na hakika sisi, laqadiruna, tunaweza, ala an nadhhaba bihi, kuyaondosha maji hayo, fala yantafiuna fala tantafiuna, yani musipate kunufaika nayo, twaweza tu. Na haya Allah aweza kuyaondosha kwa njia nyingi, kama alivyosema, aweza kuyaondosha kwa kutokunyesheza mvua, halafu yakakauka, kwa watu hawana maji wakajifea. Aweza kuyaondosha kwa kuleta mvua, lakini asiyahifadhi kwenye ardhi. Lakini pia aweza kutuondolea maji kwa kunyesheza mvua na akayahifadhi, tukichimba tukayapata, lakini ikawa hatuwezi kuyatumia, kama alivyofanya kwa Bani Israili walipozidi kufuru. Allah aliwapelekea adhabu ya damu. Kule katika sura Al-A'raf tushapita nyuma, Allah alipowapelekea 9 ayati, yasema fa arsalna alayk tufana wal jarada wal qummala wad dhafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Sema aliwapelekea aljarad, nzige ambao walikuwa wanashambulia mazao, watufan, peleka mafuriko ya River Nile ile, walqummala, machawa yalikuwa yanaua kweli kweli, wadhafadia, mavyura, lakini wadama, na damu. Damu ilikuwa kwenye maji. Watu wakienda visimani, unaona maji safi yale pale, akichota tu akiweka kwenye ndoo yake ni matonge tonge ya damu, unakunywaje? Allah anasema kutuondoshea maji aweza. Wa anzalna minas samai maa almatari, tumeteremsha kutoka mawinguni maji ya mvua, bimiqdari alhaja, kwa mujibu wa haja yanavyohitajika. La kathiran fayufsidu, hayateremshi mengi sana yakaleta uharibifu duniani, wala qalilan, wala haleti machache sana, fala yakfi, ikawa hayatoshelezi, naleta kwa kiwango kinachotosheleza. Fajannahu, tukayafanya maji haya yastaqiru, yakawa ni yenye kuhifadhika, fil ardhi, kwenye ardhi, Yantafiu bihi nnasu, ili wanufaike kwa maji hayo watu, wadawabu, na wanyama. Wa inna lakadiruna, na hakika sisi twaweza, ala an nadhhaba bihi, kuyakausha kuyaondosha maji hayo, fala tantafiuna, mkawa hamunufaiki nayo, twaweza kufanya. Fa ansha'na lakum bihi, tukaotesha kwa kwenu. Fa ansha'na lakum, tukakuotesheni nyinyi, bihi, kwa maji hayo, jannatin, mabustani mbalimbali, min nakhilin, ya mitende, wa anabin, zabibu, lakum, kwenu nyinyi mazao hayo au mimea hiyo, fiha fawakihu, ndani ya mimea kuna matunda kathiratu, mengi tu, wa minha, na miongoni mwa matunda hayo, taakuluna, mnakula, ni chakula kwa hiyo, lakini shukurani hakuna, wanakwenda kuabudiwa wengine. Kule kwenye hadithi al-Qudusi Allah akasema innal insa wal jinna lafi naba'in adhim, sema hakika mimi na majini na binadamu kuna habari kubwa sana, tuna habari kubwa sana. Asema akhluqu, yani mimi kazi yangu naumba, alafu wayu'badu ghairi, wanakwenda kuabudia mwingine. Wa arzuku, mimi ndio nawapa riziki, wa yushkaru ghairi, ashukuriwa mwingine, mimi sishukuriwi. Akasema innal insa wal jinna la fi naba'in adhim, hakika majini na binadamu wana mambo makubwa sana. Fa ansha'na lakum, tukakuotesheni nyinyi, bihi, kwa maji hayo, jannatin, mabustani mbalimbali, min nakhilin, ya mitende, wa a'nabin, na mizabibu, lakum fiha, mnapata nyinyi kwenye mimea hiyo, fawakihu kathiratun, matunda mengi tu, wa minha taakuluna, na miongoni mwa matunda hayo mengine ni vyakula mnakula nyinyi. Fa ansha'na lakum bidhalika alma, tukakuotesheni nyinyi kwa maji hayo, basatini, bustani, mashamba, minan nakhilin, ya mitende, wal a'nabi, na mzabibu. Lakum fiha fawakihu mutaaddida, mnapata nyinyi kwenye mimea hiyo matunda mengi yenye idadi tofauti, mutaaddidatul ashkali, yani yenye sura tofauti, wal alwani, na rangi tofauti. Kwa mfano katini warumani, kama matini, makomamanga, watufah, maapple au matufaa wengine wasema. Wa minha taakuluna, na miongoni mwa hayo mnakula, ni chakula kabisa. Fa ansha'na lakum, tukakuotesheni nyinyi, bidhalika almai, kwa maji hayo, basatini, mashamba, minan nakhili, katika ya mitende, wal a'nabi, na mizabibu. Lakum fiha, mnapata kwenye mimea hiyo, fawakihu, matunda, mutaaddidatul ashkali, yenye sura tofauti, wal alwani, na rangi tofauti. Katini, kama vile matini, wal makomamanga, watufah, na maepo au matufaa. Wa minha taakuluna, na hayo mnakula nyinyi, ni chakula, lakini shukurani hakuna. Wa shajaratan, lakini pia tumekuotesheni mti mmoja huo fulani huo, takhuruju, mti huo unaota, min turi Saina, unaota katika milima ya Turi Saina, Turi Sinina, kwenye milima ya kule Misri ambako Nabii Musa alayhi salam, Palestina sio Misri, alikokwenda akasemeshwa Nabii Musa katika ile milima, akapata wapi? Kuna mti mmoja anasema Allah pia akakutoleni shajarata, mti ambao takhruju, unaoota, min turi Saina, katika milima ya Turi Saina, Sinina. Mti huu tambutu biduhu, unatoa mafuta, ni mzaituni kwa ufupi. Ingekuwa tuuza mafuta hapa sasa hivi tungeuza kweli, ndio? Kwani wanauza mafuta si wanachukua haya kama hii tu, akasimama akaanza kuzungumzia Allah kausifia, au sio?
Kwa hiyo mafuta mazuri, Allah akasema tumbutu biduhuni, unatoa mafuta. Mzaituni huo unakusudiwa ndio unaotishwa kule. Lakini pia wasibghi, na pia ni kitoweo, ni mboga ya kutoelea chakula kama mikate. Lilakilina, kwa wenye kula vyakula. Alafu unasema tunayo hapo nje tukitoka, huyo ya zaituni tupa shilingi 20,000 tunanunua. Washajaratan, na pia kwa maji hayo anayoteremsha Allah anatutolea, anatuoteshea mti takhruju, mti ambao unaota min turi Sainaa, katika milima ya Turi Sainaa, yani ni mzaituni. Mti huu tambutu biduhuni, bau zaida wanasema mti huu unatoa mafuta. Wasibghi, na ni kitoweo, ni mboga, wengine wanasema lilakilina, kwa walaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingi kuusifia huu mti. Kuna hadithi kwa mfano imepokelewa na Sayyidina Umar, imesimuliwa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu, sema Mtume kasema intadimu bizait, intadimu bizait, yani fanyeni kitoweo mafuta ya zaituni, ni kitoweo cha kutolea chakula. Wadhihinu bihi, na ipakeni mafuta ya zaituni. Akasema fa innahu yakhruju min shajarati, kwa sababu mafuta hayo yanatoka katika mti ambao mubaraka, uliobarikiwa. Kuna baadhi ya aya Allah akasema ule mti una baraka. Kwenye sura An-Nur kule sema Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun durri yukadu min shajaratin mubaraka zaituna. Tuko pamoja? Anasema Allah ni nuru ya mbingu na ardhi, mfano wa nuru yake kamishkati, kama chemni au balbu, nasema tungi, fiha misbah, yani lile tungi pana taa. Piga mfano wa karabai, sio? Maana hii chemni haing'ari sana. Tungi la karabai, wengine hata karabai hawajui, wengine hata hiyo chemni hawajui, shida iko hapo. Wengine wajua kibatari, wengine hata kibatari hawakijui. Karabai, tungi, halafu fiha misbah, mle ndani kuna taa imewashwa. Inakuwaje sheikh? Nuru yake ni kubwa eh? Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kwa zama zile hakuna umeme. Kwa ilikuwa kama hakuna umeme, taa inayong'ara zaidi kulikuwa hakuna kuliko karabai. Kwenye mashuhuri ndio ilikuwa ikiwashwa hiyo. Je, kipindi hicho watoto shekhe, mnakuwa kama ngumbi ngumbi, wale wengine hata kumbi kumbi, hamchezi mbali, inakuwa kama mko mjini London, mwangaza mpaka huko, nasikia tu ngoma inavuma tu. Kunasema kamishkatin fiha misbahu, kuna taa. Almisbahu fi zujaja, taa iko kwenye kioo, ndio hilo tuzungumzia. Azujaja kaannaha kaukabun durri, asema kile kioo utazania kama ni nyota yenye kung'ara na kuzunguka. Yukadu min shajarati, inawashwa kupitia mafuta ya mti. Shajarati zaituna, shajarati mubaraka, mti wenye nini? Wenye baraka, ambao ni zaituna. La sharqiyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar. Yakadu zaituha, yakaribia yale mafuta yake, yudhi, mafuta kama mafuta yanakaribia kutoa mwanga, walau lam tamsashu, hata kama haijawashwa moto.
Nurun ala nur. Kwa ufupi amesema Allah kwamba huo mti una baraka. Kwa hiyo Mtume sallam anasema intadimu bizaiti, fanyeni kitoweo cha kutowelea vyakula vyenu kutumia mafuta ya zaiti, zaituni. Wadhihinu bihi, na jipakeni mafuta ya zaituni. Fa innahu, kwani mafuta ya zaituni yakhruju min shajaratin mubaraka, yanatoka kwenye mti uliobarikiwa. Mashekhe, wallahi alazim, hatutumii, tungekuwa twatumia, na mie mmoja nikiwa hapo wa mwanzo vile vile tuko pamoja, lakini mambo mengi yangekuwepo. Wenzetu katika zama zilizopita walikuwa mafuta ya zaituni wanatumia kwamba ni kitoweo, kama vile mikate wakila wanachovea. Wenzetu zamani walikuwa wanatumia sana mambo ya unga unga, ngano ngano. Ni mboga nzuri sana, lakini pikia wewe vile vile, hata chakula chako unacho basi ukanyunyiza nyunyiza, shekhe, ni mazuri sana, yanafanya mambo mengi sana katika mwili. Kwanza yanafanya kazi ya kusaidia digestion katika hali kubwa sana, lakini pia yanaleta nguvu na yanaleta afya ya moyo. Maradhi ya moyo huwezi ukapata kama watumia yale. Allah akiamua unapata, eh? Lakini kikawaida kawaida ni ngumu, ila Allah akitaka lake inakuwa hakuna kizuizi. Lakini yanaimarisha moyo vile vile, kuufanya moyo uwe vizuri sana, unapata kinga ukila. Sasa mie nawe hata kama hufanyi mboga, tumia yale mafuta kwa kunywa, kunywa kunywa wewe kidogo, kwa hata kijiko kimoja kimoja, kunywa asubuhi, jioni, usubiri mpaka ukaona uma. Hata kama unauma huumwi, kunywa. Lakini shida iko hapa, unayapata kweli? Ndio nakusudia hivyo, kwa sababu leo hakuna, mtanisamehe watabibu, hakuna sekta ambayo ina udanganyifu zaidi kuliko sekta ya matibabu. Unaweza ukashangaa kwamba Qur'ani inasema hivi kwa mfano, halafu ukenda ukatumia mafuta zaituni ukakuta we una matatizo pale pale. Ina maana hii Qur'ani yasema uongo? Qur'ani yasema uongo? Maana ni maneno ya Allah, Allah aseme uongo. Sasa kwa nini basi wewe utumie alafu kusipatikane faida yoyote? Sababu ni utapeli, kwamba leo ukiambiwa unakwenda kununua mafuta iwe sijui ya zaituni, sijui unakwenda habasoda. Mtume anasema habasoda ni tiba ya kila kitu isipokuwa uzee na mauti. Twatumia sana na twaumwa kila siku. Ni kwa sababu watu hawatuuzii mafuta yale oriji, wanadiliuti, wanakuuzia tu harufu tu ya mafuta fulani. Unakuta hata ukitumia kazi hamna kitu. Ni sawa sawa na asali. Mimi mwenzenu sikufichi, kuna mambo siamini kabisa. Nikinunua na nunua tu. Moja haya. Tanisamehe jamani, sikusudii aliyeuza haya, eh? Lakini nakusudia maziwa. Mie maziwa shekhe, hata nikiyataka nanunua, lakini imani yangu kwamba napata maziwa tupo, eh? Ingawa wapo wanauza maziwa pure kweli, lakini sijui kama asilimia ngapi. Lakini pili, asali. Mimi nikitaka kununua asali na shida ya asali shekhe, huenda nikanunua, tukasema haya, nishakubali. Kwa sababu lenga amesema ina mauti ya kwenda kununua na shingo kabisa nichinjeni. Lakini imani ya kujua kwamba hii nanunua, maana mimi mwenyewe sijui asali sahihi kusema kweli. Na siku hizi watu wataalamu, usije ukadanganyika, sijui asijui kibiriti, sijui iwashe, sijui inawaka. We, watu wafatengeza sukari guru na ukiwasha yawaka. Sijui tafuta karatasi itie, sijui lisiroane, likiroana sio. Eh bana we, utatia kwenye karatasi na hairoani na sio. Si teknolojia. Teknolojia ikipanda shehe hapanda kote kote bo. Kote kote inapanda. Na haya mambo ya mafuta shehe. Ikanunua mafuta ya kitunguu saumu, bwana huuziwi mafuta ya kuuziwa harufu.
ya mafuta ya kitunguu saumu. Mtu anaweza akanunua kichupa kimoja tu kidogo cha mafuta oriji ya kitunguu saumu yafikayo hivi, akatafuta mafuta lita 5 nzima pengine ya alizeti akakitia, tayari ni harufu ya mafuta ya kitunguu saumu. Sasa wewe utakumbuka bwana, tiba mafuta ya kitunguu saumu, ukaenda ukirini hujipaki mafuta, wewe wajipaka harufu. Kuna zaituni tunaambiwa ni dawa. Mtume asema fanyeni kitoweo, jipakeni. Utakayo kwenda jipaka ndiyo sahihi. Sio kaniuliza mie, mimi siyajui sahihi. Lakini imani yangu mimi nasema tunayonunua asilimia kubwa sio sahihi. Lakini shekhe, kama wayapata mafuta ya zaituni sahihi kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia fanyeni kitoweo na mkate wako toelea toja kama mchuzi vile unakula. Una chakula chako shekhe, nyunyiza nyunyiza kula, au pikia kama unayapata ya kupikia, pikia kabisa chakula chako, au hata kunywa kawaida tu. Usije ukaniambia lakini daktari kaniambia nisile mafuta. Ah, sio haya, haya sio mafuta yenye dhara, hayana madhara haya. Haya ni mafuta yenye baraka. Allah anasema tumbitu biduhu, mafuta haya nini, mti huo unatoa mafuta wasibighin lilakilina, na mboga. Wenzetu wanasema mboga, sisi tunasema kiteweyo, lilakilina, kwa wenye kula. Lakini kujipaka pia shekhe, yanaimarisha ngozi. Mtu haotioti nywele sijui shekhe, yanaimarisha ngozi na mambo mengine. Kwa kama utatumia mafuta hayo shekhe kwa kunywa na kujipaka, shekhe, afya yako kama utayapata kweli utajikuta inatangamaa vizuri. Sawa. Nasema leo darasa hii sikupata kutalii mapema, nikanunua mafuta ya zaituni, alafu nikwambie nayo hapo nje, baada ya kuonana ningeuza kweli leo. Ndio wafanyavyo au sivyo? Hata kama sio tena, unaambia za bwana, haya bwana yatoka mbali haya, wala si yatoki hapa, yanatoka huko kwenye Palestina kwenye. Nauza ghali kawaida, lakini iko kwenye promotion hapa, nauza 5,000 tu. Nafunga kwenye vichupa kidogo tu mililita 50, shehe utapiga kweli kweli. Wakenda wakitibika hakutibika, shauri yao. Ndio wanafanya. Mtume malaika utangeweza. Tena jamaa waongo wanasema ma sami'na bihadha, sio kusikia sisi. Kweli hakujasikia kwamba mtume kuliko malaika kuliko binadamu. Wanasema ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia sisi maneno kama haya, binadamu atajisema yeye mtume wa Mungu. Fi abaina alawwalin, kwa wazee wetu waliotangulia, hatuwezi kusikia hiyo. Akanyanyuka mtu ati mtume wa Mungu, hatujawahi kusikia sisi. Anaanza huyu Mungu kwa sababu ataka madaraka. Faqala almalau, wakasema waheshimiwa, alladhina kafaru min qaumihi, waliokufuru katika watu wake, ma hadha, hakuwa huyu illa basharun mithlukum, ila huyu ni binadamu kama yeye, hana lolote. Ma sami lau shaa Allah ya, yuridu, anachotaka an yatafaddal alaikum, ni kujitukuza kwenu, anataka kukutawaleni. Jamani, na mara nyingi waheshimiwa, hii ndio fimbo yao waitumiayo, si wa zama hizo tu, mpaka wa kesho kutwa. Wakiona kuna mtu anakuja na kitu dawa, hata kama dawa ni ya kweli, lakini wao hawaitaki, basi fimbo yao ni hiyo. Anataka nini? Madaraka tu, akupindua huyo, wote mtamkimbia. Yuridu an yatafaddala alaikum, anachotaka ni kujitukuza kwenu, mumuone kwamba yeye ndio mtume mheshimiwa, mumfuate. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, la anzala malaika, engeshusha malaika akawa mtume, sio huyu. Ma sami'na bihadha, hatujawahi kusikia maneno kama haya, fi abaina alawwalina, kwa wazazi wetu waliotangulia.
Faqala al-ashrafu, wakasema wale waheshimiwa, wasada, na wale watukufu watukufu, wakubwa wakubwa, alladhina kafaru billah, ambao wamemkufuru Allah, min qaumihi, katika watu wake, wakasema liatbaihim, kuambia wafuasi wao, wa amatihim, na wale mburumatari wao wasiojua kitu, wakawambia ma hadha alladhi yazamu, hakuwa huyu ambaye anadai kwamba annahu rasulu, kwamba ni mtume, illa basharu, ila ni binadamu, mithlukum, kama nyinyi. Yuridu arriasa, anaotaka ataka uraisi tu, ataka uongozi, wasayada, na anataka utukufu, alaikum, juu yenu. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka kuleta mtume, an yursila ilaina, kutuletea sisi rasula mtume, la arsalahu min almalaika, engetutumia malaika, wala yursiluhu min albashari, asingetutumia binadamu. Ma sami'na bimithli ma, hatujasikia sisi bimithli madaahu, mfano wa haya aliyodai huyu, inda aslafina alladhina, kwa waliotutangulia ambao sabakuna, wale waliopita, hatujasikia hiyo habari. Fakala alashrafu, wakasema wale watukufu, wasada na waheshimiwa, alladhina kafaru billahi, waliomkufuru Allah, min qaumihi, katika watu wake, liatbaihim, wakawambia wafuasi wao, wa amatihim, na wale wajinga wajinga wao wasiojua kitu, wakasema ma hadha, jamani sikilizeni, huyu si mwingineo, hakuwa huyu alladhi ambaye yazamu, huyu anayedai annahu rasulu, kwamba ni mtume, hakuwa mtume huyu, illa basharu mithlukum, huyu ni binadamu kama nyinyi. Anachotaka yuridu riasa, huyu bwana ataka utawala tu, anataka ukubwa, ataka urais, wasayada, na utukufu, alaikum, kukutawaleni nyinyi basi. Walau shaa Allahu, Allah engetaka an yursila ilaina, kutuletea sisi rasula mtume, la arsalahu min almalaikati, engetutumia mjumbe mtume katika malaika. Walam yursiluhu min albashari, asingetutumia binadamu. Ma sami'na bimithli, hatujasikia sisi mfano madaahu, ya hichi anachokidai huyu, inda aslafina, kwa wale waliotutangulia sisi, alladhina sabakuna, ambao walipita huko nyuma, hatujasikia maneno kama in huwa. Wakaendelea wale waheshimiwa kuambia wafuasi wao, hakuwa huyu Nuhu illa rajulun, isipokuwa huyu ni kijana, bihi jinn, huyu ana wazimu, na wazimu, ni kijana ambaye ana wazimu, na kwa kuwa ana wazimu, fatarabbasu, mvumilieni kidogo tu, msifate dawa yake, hata hin, mpaka muda mdogo atadhalilika na ataonekana kesho kutambua kwamba kumbe si mtume kweli. Subirini tu, msiende mbali, hana mwendo mrefu, hata kesho kutwa atabainika, tadhirika. In huwa, hakuwa Nuhu illa rajulun, isipokuwa ni kijana, bihi jinna, ambaye ana wazimu, ana jununu yani. Fatarabbasu bihi, nyie msubirieni tu huyu, hata hini, mpaka muda mdogo atadhihirika mwenyewe, mtaona wenyewe kwamba huyu mtu sio mtume. Ma huwa illa rajulun, hakuwa huyo Nuhu ila ni mtu ambaye bihi junun, ana wazimu. La yai ma yakulu, yani hahifadhi, hajui akisemacho. Fantadhiru bihi, nyie msubirieni, hata yattadhihu amrahu linnasi, mpaka lidhihirike jambo lake kwa watu. Tafadhihika kesho. Ma huwa, hakuwa Nuhu illa rajulun, ila ni mtu ambaye bihi junun, ana wazimu. La yai ma yakulu, hajui hata anachokisema. Fantadhiru bihi, nyie msubirieni tu, hata yattadhihu amrahu, mpaka lidhihirike jambo lake, linnasi, kwa watu. Watu karibuni watajua kwamba muongo. Qala Nuhu akasema, Rabbi, mola wangu, insurni bima kadhabu, naomba nisaidie kwa hichi walichonipa. Ninusuru, naomba msaada wako, bima kadhabuni, kwa kile walicho. Qala, akasema Nuhu, Rabbi, mola wangu, nsurni, ninusuru, nisaidie, bima kadhabun, kwa kile wenye kunikadhibisha. Qala Nuhu, Nuhu akasema alayhi salam, Rabbi nsurni alaihim, mola wangu ninusuru dhidi yao, nisaidie dhidi yao, bi antantakima li, kwa kunilipizia kisasi mimi, minhu, kutokana na wao, Bisababi takdhibihim iyaya, kwa kule kunikadhibisha mimi, kuniita muongo, naomba ntilie adabu. Qala Nuhu alayhi salam, akasema Nuhu rehema na yake, rabbi nsurni, Mola wangu naomba nipe nusra, naomba msaada, alaihim, dhidi yao. Kivipi? Bi antantakimu li, naomba unilipizie kisasi mimi, minhu, kutokana na wao, bisababi takdhibihim, kwa sababu ya kunikadhibisha kwao, au ya kuniita mie muongo, iyaya, kunikadhibisha mimi, nataka watie adabu. Basi Allah asema fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu, tukamwambia anisna'il fulk, chonga jahazi. Ile kazi ya kwenda kulingania sasa basi. Kuna kule katika sura Hud kama sikosei, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia auhaina ila Nuh, akasema wahi kwa tukamwambia innahu lan yu'minu min qaumika illa man qad amana, hatoamini mwingine katika ila hao hao uliowapata ni hao hao, hakuna mtu ataongeza. Kwa hiyo akaambiwa sasa fasna'il fulk, hiyo kazi acha, kulingania acha, kwa sababu ni bure, hakuna mtu ataingia. Sasa chonga jahazi. Allah anasema wayasna'ul fulka, Nuhu akaingia kwenye uchongaji wa jahazi. Kwa hiyo ikawa sasa imebadilika, kama alikuwa asubuhi anatoka anakwenda kulingania watu, sasa asubuhi atoka na msumeno wake huko anakwenda kukata majiti huko anapasua. Kwa yasna'ul fulka, akatengeneza jahazi, na Allah alimwambia hilo jahazi bi ayunina. Maana kwanza alipochonga jahazi Nuhu alimwambia Rabbi, hilo jahazi haliwi, kwa sababu walijenga uadui na Nuhu mpaka kile chochote wanajua hichi cha Nuhu wakikifanyia uharibifu. Kwa hiyo jahazi mimi nikichonga, wakijua lile la Nuhu, watakwenda kila siku wakilitoa ubao mmoja mmoja, mimi nitakuwa nachonga, wanaharibu, halitakuwa. Akaambia bi ayunina wa wahina, chonga kwenye uangalizi wetu, tutaliangalia. Basi Allah sema akachonga jahazi, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, kila walipokuwa wakipita watu kule katika watu wake kule anakochonga jahazi, sakhiru, walikuwa wakimfanyia istihzai, wanafanya istihzai kwamba jahazi analichonga milimani huko. Sakhiru min, wanamwambia Nuhu, akunta najara baada an kunta nabia, Nuhu umekuwa mchongaji sasa, umekuwa saramala baada ya utume, utume basi tena. Nuhu akiwaambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kwa mnatufanya istihzai sisi, tutakuja kukufanyieni na nyinyi kama mnavyofanya. Kwa ufupi, Allah sasa akampiga full stop Nuhu kulingania basi sasa kazi ya chonge jahazi, kwa sababu hakuna mtu tena ataingia kwenye kazi. Ushafanya ishatosha. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu tukamwambia anisna ilfulka, tengeneza jahazi biayunina, mbele ya ulinzi wetu, wa wahyina, na kwa wahai wetu, kwa amri yetu. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu ya kuwaangamiza hao, wafara tanur, na matanuri yakafoka maji. Ilikuwa kuna watu wanafika pika mikate mengi sana kwa kipindi kile, matanuri. Tuko pamoja eh? Kwa mfano kama hapo juu kuna shekhe yule anatengeneza mikate ya James, ana tanuri pale. Sasa anasema akishaambiwa kwamba hiyo siku ya kuangamizwa ni kwa maji. Kwa hiyo siku hiyo dalili yake utaona siku hiyo asubuhi unakwenda kununua mikate, shekhe, mikate leo bwana sijawasha moto hauwaki, tanurini kwangu kuna maji. Ujue kitu kinaanza, hiyo ni starter ya kuondokea. Kwa itakapokuja amri yetu, wafara tanur, na yakafoka maji matanuri waliokuwa wakitengenezea mikate. Ukiona hivyo, fasluk fiha, pakia, sio ukasubiri mpaka maji yakawa mengi. Wewe ukienda kwamba leo mikate hajatengeneza bwana, kuna kuva maji mwana watu wetu, kaanze kupanda jahazi. Fasluk fiha, pakia kwenye jahazi hilo, min kulli zawjain, kila kitu pakia mbea mbili mbili, Ithnaini, viwili viwili, yani jike dume. Wa ahlaka, lakini na wale watu wako wote waliokuamini pia wapigize huko. Illa man sabaka alaihi alqawlu, isipokuwa wale ambao sabaka alaihi alqawlu, ambao limeshatanguliwa na neno la kuadhibiwa mimi miongoni mwao, hawa usiwapandishe humo. Na ninachokwambia umeniomba mwenyewe nilipize kisasi, nikulipize. Wala tukhatib, sitakisemeshwa, usije ukanisemesha fil ladhina dhalamu, kuhusiana na waliodhulumu. Innahum mughraquna, kwa sababu hawa watagharikishwa. Umesema Rabbi nsurni bima kadhabuni, si ndio? Ule alisema kwenye sura nyingine kule alisema kala, akasema Rabbi inni maghlubu fantasir, Mola mimi nishashindwa, naomba nusura yako. Naomba basi usije ukanisemesha hiyo kitu mimi nafanya, sitaki sema, lakini Rabbi huyu hapa huyu wote mimi namaliza. Ule alisema la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara, anaambiwa fala tukhatib, usije ukaja ukageuka baadaye, usije kunisemesha lilladhina dhalamu, kwa wale wenye kudhulumu, kwa sababu innahum mughraquna, hakika wao ni wenye kugharikishwa. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu, anisna'il fulka, tengeneza jahazi, biayunina, mbele ya macho yetu, kwa maana kwenye ulinzi wetu, wa wahyina, na kwa wahai wetu, kwa maana kwa amri yetu. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu, yani ya kuadhibiwa, ya maana adhabu, wafara tanur, na matanuri yakafora maji, fasluku fiha, pakia kwenye jahazi hilo, min kulli zaujaini, kila kitu pakia viwili viwili, thnaini, mbili viwili, wa ahalaka, na watu wako wapakie, illa man sabaka alaihi alqawlu, isipokuwa wale waliotanguliwa na neno la kuadhibiwa mimi miongoni mwao, au hawatapata tena. Wala tukhatibni, usijenisemesha kwa kuniomba, fil ladhina dhalamu, kuwaombea waliodhulumu, innahum mughraquna, maana watagharikishwa. Alikuja kusema, ndio alikuja akasema, mwanawe alipomuona kachukuliwa na wimbi, alimsemesha akasema, rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqu, Mola wangu umeniambia nipakie ahali na huyu ni katika ahali yangu, mbona amezama leo na ahadi yako ni ya kweli. Sababu gani nilikuja? Alimwambia Nuhu, innahu laysa min ahli, yule si katika wako, innahu amalun ghairu salih, yule matendo yake si mazuri. Kwa hiyo fala tasalni ma laysa laka bihi, usiniombe kwenye kitu ambacho hukijui na nilishakwambia toka mapema. Fala takum min aljahilin, usiwe katika wajinga. Maana kumbe hakuna ujinga kuliko ujinga kumuombea mtu asiyestahiki. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwa Nuhu, anisnai safina, tengeneza jahazi, bimar'a minna, mbele ya macho yetu, kwa maana kwenye ulinzi wetu, wa taalimina, na kwa ufahamisho wetu, tutakufahamisha, tengeneza hivi, piga msumari hapa, kata ubao hivi. Wa taalimina iyaka, na kwa taaluma yetu wewe tutakufundisha kutengeneza jahazi. Kaifa tasnauha, namna gani ulitengeneze, tutakufundisha. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu, biihlaki, ya kuangamiza, wa nabaa almaa, na yakabubujika maji, bikuwa, kwa nguvu, min almakani alladhi, katika sehemu ambazo yukhbazu fihi, pakitengenezewa mikate humo. Fadkhil fiha, ingiza kwenye jahazi, min kulli alahyai, kila vilivyo hai, dhakaran wa untha, pakia dume na jike. Lengo nini? Liyastamira annasla, ili kiendelee kizazi. Wa adkhil ahlaka, waingize pia na watu wako waliokuamini, illa man sabaka alaihi alqaul, isipokuwa wale waliokushatanguliwa washathibitikiwa na kauli ya kuadhibiwa, min Allahi, kutoka kwa Allah, bil ihlaki, kwa kuangamizwa. Mithlu zaujatika, mfano mkeo huyo, mwache huyo, usingizi wako unakwenda na nani? Wabnika, na mwanao au hasiwa. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, usinisemeshe kwa wale watakaokuwa wamedhulumu, bilkufri, kwa kufanya kufuru. Bitalabi najati, ukanisemesha kwa kutaka kuokolewa wao, watarki hilaki, na kuachwa kuangamizwa. Sio ukanisemesha kwa hao, sio ukaniomba.
Innahum muhlakuna, kwani wao wataangamizwa. La mahala, hakuna ujanja tena. Bilgharqi, kwa kugharikishwa. Fi mai tufani, katika maji ya mafuriko. Fa auhaina ilaihi, tukafungua wahai kwake. Anisna safina, tengeneza jahazi. Bimar'a minna, mbele ya macho yetu, yani kwa uoni, kwa ulinzi wetu. Wa taalimina, na kwa taaluma yetu. Iyaka, ya kukufundisha wewe. Kaifa tasnauha, namna gani utalitengeneza. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu. Bihilakihim, ya kuangamiza. Wa nabaa alma, na yakabubujika maji bikuwa, kwa nguvu. Min almakani alladhi, kutokana sehemu ambazo yukhbazu fihi, panatengenezwa mikate, ndio matanurini humo. Fa adkhil fiha, wapakie humo. Min kulli alahyai, kila viumbe hai. Dhakaran wa untha, pakia dume na jike. Liyastamira nas, ili kizazi kiendelee. Wadkhil ahlaka, pia waingize na watu wako waliokuamini. Illa man sabaka alaihi, isipokuwa wale waliothibitikiwa alqaulu, na neno la kuadhibiwa. Min Allah, kutoka kwa Allah. Bil ihlaki, kwa kuangamizwa. Mithlu zaujatika, mfano wa mkeo, wabnika, na mwanao. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, usije nisemesha kwa wale waliodhulumu. Bil kufri, waliodhulumu kwa kufanya kufuru. Usinisemeshe bitalabi najatihim, kwa kuomba kuokolewa kwao. Wa tarki hilakihim, na kuachwa kuangamizwa kwao. Innahum muhlakuna, wao wataangamizwa. La mahala, hakuna ujanja hata ukiomba hakuna subira. Wataangamizwa bilgharqi, kwa kugharikishwa. Fi mai tufan, katika maji ya mafuriko. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa lutfullah, aya zinaonyesha huruma au upole wa Allah biibadi, kwa waja wake. Dhahiran, ziko wazi kabisa. Kivipi? Biinzali almatari, kwa kile kitendo cha kuwateremshia mvua. Wa taisirul intifai bihi, na kuwepesisha kunufaika na mvua, maana akatuteremshia akatuhifadhia ili iwe rahisi kunufaika na yale maji. Lutfillah, upole wa Allah biibadihi, kwa waja wake. Dhahiru, uko wazi. Biinzali almatari, kwa kule kuwashushia mvua. Wa taisiri alintifai bihi, na kuwepesisha kunufaika na yale maji. Pili, atanwihi bimanzilati shajarati zaituni. Atanwihi yani kuonyesha neema. Atanwihi yani kuwazindua watu kwenye neema. Bimanzilati shajarati zaituni, anawatanabahisha watu kuonyesha manzila, nafasi ya mti wa mzaituni, kwamba ni mti ambao una nafasi kubwa sana. Atanwihi, kuwazindua watu, bimanzilati shajarati zaituni, kuwaonyeshea daraja ya mti wa zaituni. Lakini tatu, itikadu almushrikina, itikadi za makafiri, aluluhiyati alhajar, wanaamini kwamba kuna uungu wa mawe, wanaabudia mawe yani. Uluhiyati alhajar, uabudiaji wa mawe. Wa takdhibihim binubuwati albashar, halafu eti wanaabudia mawe, wanakuja kukadhibisha utume wa binadamu. Hichi ni kichekesho. Yani wewe unasema huyu bwana binadamu tu hana lolote huyu. Tupo eh? Hajasema Mungu wewe, kasema nani? Mie nimetumwa. Sema huyu bwana binadamu kama nyinyi hana lolote huyu. Haya, sasa wewe unayekwenda kuchukua jiwe ukaabudia lina nini? Wewe wasema Mungu, sio angala ungesema lintumwa nalo mtume, ukasema angala huyu jiwe ndio mtume wangu, kwamba sasa jiwe ndiyo Mungu kabisa waabudia. Sasa huyu unasema hana lolote, ambaye ni binadamu, na hili jiwe ambalo nani mpumbavu zaidi? Hii ni dalilu ala sakhafi uqulihi, ni dalili inaonyesha upumbavu wa akili, kwamba akili zao, wanasema vijana, akili zao hazina akili. Itikadu almushrikina, kuamini au kuitakidi makafiri, uluhiyatil hajari, uungu au uabudiwa wa mawe, wa takdhibihim binubuwati albashar, lakini wanakuja kukadhibisha utume wa binadamu. Kitendo hichi dalilun, inaonyesha dalili ala sahfi uqulihim, juu ya ujinga au upumbavu wa akili zao. Mwisho kabisa, nasrullahi lirusulihi, nusura ya Allah kwa mitume yake, thabitun, ili jambo limethibiti. Indama tukadhibuhum umamuhum, pale watakapokadhibishwa na kuonekana ni waongo na umati zao.
Nasrullahi, nusra ya Allah lirusulihi, kwa mitume wake Allah huwanusuru. Thabitun, nusra hiyo imethibiti kuwa inapatikana, lakini indama tukadhibuhum, pale wanapokadhibishwa umamuhum, na umati zao. Wallahu a'lam. Allah tuweke hapo, kama kuna swali tuulize. Amma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna fahma, Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Allahumma إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.